Mwanachama wa klabu ya Arsenal Murray Rosen, yeye ametajwa kuwa anakwenda kuchukua kiti cha wenyekiti wa tume huru katika madai ya ukiukwaji wa sheria za fedha, madai ambayo yanawasakama Manchester City na yanatajwa kuwa yamefanyika mwaka 2009 na mwaka 2018. Ligi ya Uingereza imeshtaki klabu ya Manchester City kwa zaidi ya makosa 100 ya ukiukwaji wa sheria zake za kifedha kufuatia uchunguzi uliofanyika kwa kipindi cha miaka 4. City sasa wapo katika mzozo mbaya na wa muda wa kisheria mara baada ya wao kutuhumiwa kuwa wamekuwa hawatoi taarifa sahihi, yani taarifa za ukweli, badala yake wamekuwa wakitoa taarifa za mchongo, na ndio jambo ambalo linawafanya sasa waingie katika hali ya sintofahamu. Haijulikani ni lini kashfa hiyo inatatuliwa na adhabu ambayo wataipata Manchester City itakuwa ni kali kiasi gani. Kwa mujibu wa sheria za shirikisho la soka katika taifa la Uingereza, kile kitakachoamuliwa dhidi ya Manchester City basi hawatakuwa na nafasi tena ya kukata rufaa. Mwanachama huyo wa Arsenal Murray Rosen Casey yeye ataongoza kikao cha siri kuhusiana na madai hayo dhidi ya klabu ya Manchester City. Hata hivyo, ligi kuu katika taifa la Uingereza wao wamesema kwamba Arsenal hawatahusika katika uchunguzi huo. Kwa mujibu wa taarifa, ligi kuu katika taifa la Uingereza ni kamisheni huru ambayo inahusisha vilabu pamoja na wanachama ndio ambao wanakwenda kuunda kamati hiyo. Wajumbe wa tume watateuliwa na mwenyekiti huru wa jopo la mahakama la ligi kuu katika taifa la Uingereza kwa mujibu wa kanuni za ligi hiyo, kanuni za kuteua tume na taratibu za tume. Sasa hicho ndicho ambacho kinaendelea kuhasibu Manchester City. Itakuwaje? Wengi wakaweka wasiwasi kwamba jamani, huyu bwana Rosen si ni Arsenal huyu, na tunajua kwa sasa Arsenal na Manchester City ndio timu ambazo ziko zinatifuana kwa karibu sana ili kuwania taji la ligi kuu katika taifa la Uingereza. Itakuwaje? Lakini ligi kuu wenyewe wanasema bana, hii tume ni huru.